Wa Pili wa Rais Balozi Ali Seif Idi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Ahmed Kificho, Mheshimiwa Waziri wa Sayansi, Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Profesa Makame Mbarawa, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mohamed Aboud Mohamed, Mheshimiwa Waziri wa Elimu Ali Juma Shamhuna, Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Maalim Abdallah Mwinyi Hamis, wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuweza kutukutanisha katika hapa kwa siku hii adhimu, siku ambayo tunafanya uzinduzi wa ofisi yetu ya Tume ya Sayansi na Teknolojia pamoja na ofisi ya Tume ya Mionzi. Tume ya Sayansi na Teknolojia ni taasisi iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge na ikiwa na jukumu kubwa la kuishauri Serikali ya Muungano kwenye masuala yote ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kazi zetu haswa zinahusika na kuratibu na kuhamasisha shughuli za utafiti. Pili ni kuhamasisha maendeleo ya teknolojia na ubunifu, na tatu ni kukusanya, kuhifadhi na kusambaza taarifa zote zinazohusiana na masuala ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umepata nafasi ya kuweza kuona baadhi ya shughuli tunazozifanya. Ningependa nizungumze machache kwenye shughuli ambazo tunazifanya hapa Zanzibar, kwa sababu kwamba leo tunazindua ofisi sio kwamba leo shughuli ndio zinaanza. Shughuli zimeanza siku nyingi, lakini tunaamini kwamba kwa kuanzisha ofisi hii itatufanya kwanza tuwe karibu kabisa na wanasayansi na wananchi wa Zanzibar, na wao waweze kufaidika ipasavyo na fursa mbalimbali ambazo zipo katika tume yetu. Kama unavyojua, Serikali ya Jamhuri ya Muungano imekusudia kuwekeza zaidi katika masuala ya utafiti, na miongoni mwa watu ambao wamefaidika na uwekezaji huo hivi sasa tuna wanasayansi 8 ambao wanasoma, wamedhaminiwa kufanya shahada ya uzamili katika chuo kikuu viwili bara, chuo kikuu cha Sokoine pamoja na chuo kikuu cha Muhimbili. Tutasema kwa nini 8? Ni kwa sababu hao ndio walioomba, sio kwamba waliomba 10 au 20 wakaja ni 8. Wale wote ambao walikuwa wameomba ni hao wamepatiwa nafasi hizo. Pili, tunafanya ukarabati wa taasisi ya utafiti wa kilimo ya Kizimbani. Tunaamini kwamba ukarabati huo utaweza ukagharimu kiasi cha shilingi milioni 600. Tatu, tuna miradi miwili ya utafiti ambayo tunayoidhamini. Moja ni unahusiana na kilimo cha viazi cha Kizimbani, na pili ni ufugaji wa kaa ambao taasisi ya Institute of Marine ambayo imekusudia kuanza. Jingine tunalofanya ni kuhamasisha shughuli za kongano. Kama ulivyojionea mwenyewe ni kwamba tumeanza kufanya kazi na shughuli na kongano ya mwani. Tunaamini kwamba mwani ukiendelezwa unaweza ukawa ni chanzo kubwa cha fedha za kigeni, na lilokuwa muhimu zaidi linaweza pia likaboresha maisha ya watu na hususan kina mama. Kwa hivyo hivi sasa tuna mpango wa kuendeleza kufungua kongano nyingine moja, kongano ya matunda na mboga mboga ya Pemba. Tunakusudia kufungua kongano ya kuku, ya ufugaji wa kuku, ili kuweza kuwawezesha zaidi wafugaji wa kuku waweze Kuzalisha kuku ambao ni bora zaidi na kama ulivyosema na bei wengi zaidi, na ili bei iweze kupungua na kuweza kumletea nafuu mwananchi, na pia kongano ya utalii. Na pia umeona shughuli zetu za kuboresha teknohama au TEHAMA au ICT. Tunakusudia kuanzisha tukishirikiana na mradi wa Tanz ICT kuanzisha kongano au kuanzisha shughuli za TEHAMA ambazo zitakazoweza kuwafanya vijana ambao ni wabunifu kwenye masala ya ICT waweze kupata ujuzi wao kamili na kutengeneza makampuni ya kwao wao binafsi. Nia yetu sisi ni kuweza kukuza zaidi uwezo wa watu ambao watakaoweza kujiajiri wenyewe na sio kusubiri kuajiriwa. Kwa hivyo hayo tutafanya tukishirikiana na Chuo Kikuu cha SUZA pamoja na Youth Center ambayo ipo mjini. Hizi zitakuwa ni shughuli za mwanzo za ICT, na natumai kwamba baadaye zaidi, siku ambazo zitakavyozidi kuendelea, shughuli zetu zitaweza kupanuka zaidi. Kwa hayo machache, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi pamoja na wageni wengine mliopata fursa ya kuja kuhudhuria shughuli hii ya leo. Asante sana mheshimiwa.